Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Shirika letu la Nyumba la Taifa linatarajia kuanza ule mradi ule wa Samia Suluhu Housing katika eneo letu la Kawe ifikapo wiki ya 4 ya Septemba 2022. Mchakato mzima wa kuandaa michoro umekamilika, upimaji wa udongo umekamilika. Sasa kilichobakia sasa ni kwenda kuhit ground ifikapo wiki ya 4 ya Septemba 2022. Katika shirika la nyumba tuna vitengo mbalimbali. Kitengo kimoja hapo ni cha consultancy, yani washauri elekezi. Shirika la nyumba linacho kitengo hicho ambacho kimesajiliwa na mamlaka husika ambayo ni AQRB. Katika swala la upimaji wa udongo, tunazo taasisi za umma ambazo ni BICO pamoja na chuo kikuu cha zamani tulikuwa tunaita DATEC. Hao ndio wanaohusika na hayo mambo ya upimaji wa udongo, na tumetumia kampuni mojawapo kufanya hiyo kazi ya kupima huu udongo wetu, kuhakikisha kwamba jengo letu linakaa mahali ambapo kuna udongo madhubuti ambao unaweza kujenga kubeba uzito wa majengo yetu, kwa sababu majengo yetu ni marefu, yana ghorofa 10 kwenda juu. Kwa hiyo inahitaji yajengwe kwenye sehemu ambayo kuna udongo wenye uwezo wa kubeba hayo majengo bila kuzidiwa. Katika lile eneo tunachukua tu kisehemu kidogo cha zile ekari zote zinazoonekana pale eneo la Kawe, na tutaenda kujenga eneo ambalo la kutosha tu yale majengo 10. Eneo lingine, kwa sababu ile eneo limepangwa katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya kujenga majengo ya high end, kuna maeneo ya kujenga majengo ya medium end, yale kipato cha kati, na kuna maeneo ya kujenga maeneo nyumba za kipato cha chini. Majengo yale hayatabomolewa, ila yatafanyiwa ukarabati, refurbishment, yani lazima tutayatengeneza yafae, yagawanywe vizuri kwa ajili ya kupata vizimba ambavyo vitatumika kwa biashara inayo tunayosema kwa ajili ya wenzetu wafanya biashara na maarufu wa machinga. Sisi National Housing ni watu wa viwango, kwa hiyo tunahakikisha kwamba vifaa vyote vya ujenzi vinavyotumika katika eneo lile vitakuwa vinapitia kwanza maabara, vipimwe, ubora wake ujulikane, ndio vitumike kwenye ujenzi wetu. Na sisi kwa sababu ni watu tunaofanya kazi usiku na mchana, tutahakikisha kwamba yale majengo yatafanyika kwa wakati uliopangwa na shirika, na ikibidi tupunguze muda ambao tumepangiwa kumaliza ule mradi. Na vile vile mradi ule utatakiwa uishe na ujengwe kwa kiwango cha kinachostahili, ili tuweze kupata value for money. Of course pale tunaenda kuanza sasa, pale ni tumepanga mji pale ambao kuna majengo ya kuishi, majengo ya biashara, majengo kumbi mbalimbali. Kwa hiyo tunaanza tu kisehemu kidogo. Kwa hiyo eneo lile linaenda kubadilika kabisa, yani linakuwa ni mji utakao kuwa unapendeza sana, na majengo yale kwa sababu yatakuwa ni marefu katika ile eneo, yatavuta sana mandhari yatapendeza yale mandhari na yatavutia watu wengi, na jiji lile, eneo lile litabadilika kabisa, litakuwa mji kama tunasema kwamba mji unahama kutoka Dar es Salaam ya sasa unaenda kaskazini. Unaanza kuona ile picha kwamba kuanzia Morocco kwenda kule ndio sasa jiji la Dar es Salaam litakapokuwa.
Kazi iendelee, kazi iendelee,